Jumatatu tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa 9 2020 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Namungo biashara za anza na ushindi. Habari nyingine nasema Simba hakuna kulala, ni baada ya kuichapa magoli 2-1 timu ya EFFC na kuweza kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mkenya avunja rekodi ya dunia. Mbosso awashukuru mashabiki wake. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaipiga Ihefu, Dodoma Jiji safi. Serena atakata US Open. Na habari nyingine nasema Tekashi 69 ajifananisha na Tupac. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Namungo ya kwanza kufunga ligi kuu bara. Badra aweka mezani vipaumbele vitatu. Ni mtendaji mpya wa Simba Sports Club. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Badra Gonzalez, bosi mpya Simba Sports Club usiyemjua, azungumza na Mwanaspoti, atamba kuanza na mambo matatu. Vigogo wafichua kilichombeba, wadai anafaa. Habari nyingine nasema AS Vita yaibeba Yanga kiaina. Mitambo imewaka, Sarpong Boko wote waliamsha. Ni Yanga ikitoka draw ya goli 1-1 na Prisons, wakati Simba ikishinda magoli 2-1. Ligi kuu bara leo Jumatatu ni Azam FC versus Polisi Tanzania saa 1 kamili usiku. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema majanga, kumbe Pogba bado ana dili lake Juventus, na Ronaldo ang'atwa na nyuki. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yatoa dozi lakini vipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mrithi wa Senzo aibua mapya Simba. Sarpong Feitoto wakinukisha, Yanga ikishikwa ikitoka sare ya goli 1-1. Hivi ndivyo wezi walivyowahi kuiba makombe. Ni baada ya lile la Afcon kupotea. Sasa hapa kuna historia ya makombe mengine yalivyowahi kuibiwa. Na habari nyingine nasema Dibik afichua kilichompeleka Old Trafford. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema saluti kwa Simba, wanaume waanza kwa kishindo, Boko aweka rekodi ya kibabe. Prisons yaibana Yanga kwa Mkapa. Ni mara ya pili mfululizo Yanga ikishindwa kuchomoka kwa Mkapa. Na habari nyingine nasema Krmpotić asema watukutu wote watakoma Yanga. Mbelgiji Simba azitaka mapema pointi za Yanga. Na gazeti la mwisho katika upande wa burudani tunalo gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa inayosema miujiza ndoa ya Mondi Zuchu, watabiriwa kuweka historia Bongo. Na habari nyingine nasema pesa za minya demokrasia uchaguzi 2020. Esma asema najua watu wanafurahia ndoa yangu kuvunjika. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 9 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.